Kwa mfano, unakuta kiongozi anamtukana rais wa nchi.
Naam.
Wewe ugumu wa maisha unakufanyaje umtukane rais wa nchi ambaye ni mama kama alivyo mama yako?
Mm. Naam.
Umeshanielewa? Kwa watoto wake, ni mama kwa watoto wake.
Naam.
Umeshanielewa? Unakuta kiongozi anakuja anamtukana, anamzungumza vibaya,
Mhm. Mm.
hayafai hata kusema.
Kabisa, naam.
Kwa hiyo unajikuta hili si swala la ugumu wa maisha, ni swala la kupungua kwa upendo na malezi.
La ugumu wa maisha ni upendo tu kukosekana. Mm. Naam, naam.
Lakini kingine kitu kinachoua upendo ni gap kati ya wasionacho na walionacho.
Walicho nacho, naam.
Kwa sababu kila siku mimi nakaa naona tu mbona rafiki yangu anajenga magorofa, halafu wewe yani chakula cha jioni tu ni noma milo mitatu inasumbua.
Milo mitatu inasumbua. Yeah. Mm.
Lakini kwa nini? Unajua lengo la ujamaa la mwaka 67, tena bahati nzuri karibu Arusha ndio lilifanyika hapa Arusha.
Mm. Naam.
Ujamaa ilikuwa si kunyang'anya mali za watu. Ujamaa ilikuwa ni kutengeneza spirit ya ndani ya moyo wako kumpenda jirani yako.
Mm.
Kwa nini uwe na nyumba tano wakati jirani yako analala nje?
Hana nyumba kabisa, naam.
Kwa hiyo ilikuwa ujamaa ilikuwa ni kuwasaidia watu kufanya ibada kwa Mungu kwa kutoa.
Mm. Mm-hmm.
Sasa ile lengo la ujamaa lilisaidia tuwe na vijiji vya ujamaa vyenye kusaidiana.
Na kushirikiana.
Lakini sasa hivi Mtanzania mwenzetu anaanguka.
Naam.
Watu wanaombeana watu wafe, watu wanaombeana mabaya. Kila kitu ni kibaya. Kwa nini? Kwa sababu nchi imewekeza.
Upendo, naam.
Tumejidanganya kama vijana. Unakuta vijana kwa mfano vijana wa Chadema wanasema tunapigania nchi.
Mm.
Vijana wetu wa CCM wanasema tunapigania nchi.
Mm.
Please, nchi yetu sasa hivi inapiganiwa na Dr. Samia na jeshi lake na watu wake wa kazi.
Sawa sawa. Mm.
Sisi tuna kazi moja kulipigania taifa letu lili liwe salama, kumpenda jirani yako na kutaja jina la rafiki yako kwenye fursa.
Mm.
Tutakuwa tumelijenga taifa kubwa na zuri lenye kupendeza.
Mm.
Kwa sababu tukipendana sisi kwa sisi hakuna uhalifu, tukipendana sisi kwa sisi hakuna magonjwa. Utaambia jirani yako usifanye hivi utaumwa.
The Bantu, The Bantu.